Ladies and gentlemen, boys and girls, men and women, it's yet another episode. Tuliwa promise hii episode tunawaletea guest na tuko na guest super fulani. Tuko na beard man hapa kama kawa kama kawa kama K.
MG. Karibu sana Teresina.
And
Karibu umefika finally.
yeah.
Amenizungusha bro.
Ni wiki ngapi?
Oh my days.
Ai, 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 amenizungusha.
Tangu niambie mmeenda sasa.
Teresina. Ilikuwa kuje?
It was last week.
Ukaniambiaje?
Something came up.
And then the previous, then the previous, the previous of the previous.
Okay, that's accusation. Guys.
Anyway, hajanizungusha sana honestly. We had planned for ile wiki. Kumbuka nikikwambia sasa haikuweza kuactualize.
Ile wiki
But alhamdulillah we are here. Alhamdulillah nimeiva.
mimi mwanasikia Teresina, Teresina. Oh, the name and the person.
Zinaendana.
Ndano bro.
Oh, thank you.
The name and the person, bro.
Sasa mimi sikangi kuitwa hivi.
As is, unajua ukisikia mtu anaitwa Onyi, you have that picture. You know this guy. You hata si lazima uambiwe ni huyu Onyi.
Unajua subscribers wetu wengi ni wengi.
Hakuna shida, hakuna shida.
Wako hivi.
Ukisikia Omosh, you see that image and ah, no. Ukisikia Joy, Michelle, Teresina, you know.
Me have never heard of Teresina honestly.
Hapa mimi sijawahi.
Najua Teresia, Teresia na Teresa.
Teresa, Teresa. Teresa and Teresa. Something.
No.
Say something.
Teresa Z.
Jesus. What a spelling now. Eh?
Ngoja. High school yetu ilikuwa na kashule kando yake ilikuwa inaitwa St.
Oh my God.
Teresa's, but inaitwa Teresa. Teresa.
Saint Teresa.
Wapi huko?
Huko Nyanza kuchako.
Anyway,
Anyway.
we digress.
Let's continue.
Sasa speaking of Teresina, mi nakujua kama msanii, lakini wewe unajijua kama nani? Who is Teresina basically? Introduce yourself to the audience. Usiogope kamera.
Wow.
Kamera ya nyumbani ndio ile.
Kamera
Okay, so Teresina loves life and she is very, very particular about being in the moment, and she takes things a day at a time. Yeah, and she just likes to be present.
Mambo ya usanii umetupa kando.
Yeah, I mean, other than, that's my job.
Oh, ile ni mboka.
muziki ni mboka dogo.
Mboka dogo.
Yeah, like it's my career. Yeah, but yeah, usanii. Teresina, nikipeana hii introduction, oh my God, it's gonna be so, but as a msanii, see, I just document my truth.
Yeah.
And I tell stories that reflect what is happening now and stories that make sure that we document our realities.
The real definition of kioo cha jamii.
Literally, yeah.
You are like you but
Haina noma, sema tu na Kiswahili.
nasikia Kiswahili. Sasa, oh, you use your art to like express
Ujaluo itakumaliza, ongea Kiswahili basi.
To express.
to express your daily life and whatever is
Yeah.
Yeah.
happening.
And not just my own, of also people that are around me. Because the goal is to make this as truthful as possible so that it's something that people feel like, yeah, this is like ukweli, you know.
Something people can relate.
Hivyo. Precisely. Yeah.
Nilikuwa nimeona something on your socials. I'm not sure what it is exactly, but ilikuwa inanikalia short film, inanikalia trailer, inanikalia nini.
Oh, the one about Chuda.
Hiyo because it looks very interesting. Yes.
Oh, thank you.
Inakaa interesting sana.
It's a campaign we are running. So I partnered with Money Lotion and Chuda Amazing. And the goal is to tell our stories. So mi penye nitoka, nimetoka Mombasa, Chuda. And it's the ghetto, like
Chuda is the game.
Yeah.
kwetu Chuda.
Chuda game.
It's so hood. Like, yeah, wajua?
Yeah. I know Chuda. I know Chuda. I have people.
Ah, okay. So the goal is to rewrite our narratives and tell our stories. Yeah, in the most truthful way possible, because we work so hard, tunajituma, and we feel like we are very much misunderstood, and we don't want the said narrative that people have of us to being pushed.
You know hapa?
A narrative. Because today is so good. It's the same way you can think about,
Namba 8.
Okay, oh, Chuda ni kama
Mabangu.
somewhere you can think about Bangu. You're thinking,
Unataka kutuambia Bangu hizi change.
mambo yazibadilika.
yeah, but we want to tell our stories for ourselves. Yeah, because we have our own stories to tell.
Yeah.
Yeah, so that's basically the whole thing. We're just trying to make Chuda great again.
Great again.
Naam.
Wait, Chuda great again.
It was great.
It was great.
Naomba Chuda ilikuwa ya wika wewe.
When?
Hizo maenzi.
Chuda.
Unajua sasa mtu akiniambia anataka kumake namba 8 great again, I'm like, okay, Octo was there.
Namba 8 wapi?
Namba 8 ni Kebe.
Kibera.
Oh.
So mtu akiniambia anataka kumake namba 8 great again, nafikiria kulikuwa na Octo, time ya Octo, namba 8 was great. Sijui kama una get. Now Octo disappeared and the greatness
Sure.
But Octo is still around.
continued. That
She's vying for a political seat actually.
an example. Now after, let's say Octo may disappear, then namba 8 is no longer great because Octo is not there. Now ukiniambia unataka kumake namba 8 great again, niko na a point of referring to, like it was great time ya Octo. So kusema Chuda, making Chuda great again.
Hizo enzi zetu, like, oh my gosh.
Amuko ndo kwa kina Susumila.
Uko na miaka ngapi? Enzi zetu.
Like you see, when I was growing up, we had all sorts of things. Kuna uwanja. Uwanja is like a field, yeah? So yeah, ground where we'd play games.
Ngao.
We'd have people coming around doing their own campaigns for music. Na kama hii time Diamond alikuwa ya launch na wasanii wengine wengi wa Tanzania walikuwa wanakuja na matrela wanazunguka na muziki yao, road shows. Tulikuwa na like just community around.
Susumila is from Chuda.
It was a
Mi sijui kuhusu penye anatoka,
Kama Susumila si ni Mkenya?
Susumila sio Chuda.
Si ni Mkenya lakini.
sijui.
Susumila ametoka place fulani, wametoka na huyu jamaa tena Daza.
So
It does.
Nianze na wapi, malize na wapi?
You know the song, you don't know the guy.
Aliimba na Daza. So wametoka place moja but I can't recall the name. Yeah, so that's all about engine na Money Lotion interest.
Yeah.
Money Lotion. Ganji ndo mafuta.
Ametosha. Hiyo ni new bro.
Kiambia watu wa hood, kiambia watu wa hood Money Lotion acha.
Manilosha.
Ganji tunaita mafuta, mafuta.
What are you saying? Manilosha ndo mafana. Kwa
I
Money Lotion
mafana.
mean, literally, yeah, but like it's just about empowering the youth to see bigger than they are now.
is like
Think of themselves as greater than
it's interesting. Hey, manze unafaa visit social yake uone.
what is happening right now.
Very dynamic.
Yeah, it's a very beautiful.
So do you look forward to ama do you have like passion for such tuseme kama film apart from kuleta kuonyesha jamii ama kwa kioo cha jamii through music, would you also like to do it through like short films or skits or anything like that?
Mm. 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 Yeah, I'd absolutely love to, especially now that I'm choosing to become big on my creative expression. I want every single thing to tie back to it, like my visuals, because I don't want my art to be unconsumable for the normal person.
Yeah.
I want Create something that everyone, from my dad, my grandpa, like my nieces and nephews, to be able to watch and feel like there's purpose behind this, you get. And the only way to embed purpose ni through telling our own stories. Yet. So yeah, that's something I'd absolutely love to.
Ni true. Plus hata grandfather wako, for example, ama grandfather wa mtu amejua akiona hizi stuff, anajua hivi ndio kuko. Na huyo mtu pia ana relate. So wewe ni middle person wa kuonesha kunaweza kuwa na change. It doesn't
Yeah.
You're bringing a
have to be this way every.
Yeah.
nostalgic experience for the family to the old
Yes.
Yeah.
But sasa unaonesha haingefanywa hivi, ingeweza kufanywa hivi.
through art.
Yeah. There's bits of that too. Yeah. So that's it. That's like my Yeah.
Interesting, interesting. Because niliona I was like, hapa iko mambo. Sasa unanijua na mambo ya sinema jamani.
Muziki naelewa.
Yeah. We should partner up.
So
Yeah.
tutafanya kazi. Kazi ni mingi inakuja. Anyway, so I'd like to talk about your music journey, ama your musical journey.
Yeah.
Am I correct? Msanii? Msanii wa hood.
Safari ya muziki.
Safari ya muziki.
Ningependa kuzungumzia safari yako ya muziki.
Yeah.
Yeah, so mimi by the way hata sija kuexplainia tulimeetaje na Teresina.
No, Teresina
Teresina, we mentioned Angie in the other episode. So Angie was launching. This siku ya launch ndio nikakutana na Teresina ambaye sikujua ni msanii.
ni msanii.
Amecheza chini.
She was living the moment.
Alikuwa VIP section.
Nakwambia ukishajua wewe ni mdeadly ukienda kwa launch ya best yako.
Or perform because a couple of people performed, si ndio?
Unaweza utaharibu mambo bro.
Walikuwa wengi.
Sasa unajua
Sasa mi nikasema, he. Sasa wakati now the event is over, now people exchange contacts na nini na nini.
who is this?
So as the photos came out, nikimaliza kunini, I think ulinitag ama something of the sort.
Come notice.
Mm.
So nikagundua, ai, kuna msanii hapa. Alafu alikuwa
Oh, alikutaka ukaenda kucheck.
sasa nikacheki, sio basi nikacheki page nikaona, ah, okay. Because I was checking wasee wanafanya nini, kama ule dem nilikuwa nakwambia Sahel. Kwa naangalia wanafanya nini.
Actually, the way you got her name correct. Sahela.
Unajua jina vile ilileta shida. Hiyo day sasa si nimeingia, nimefika. Na tena huyu mwingine anaitwa nani? Yedaya. Nimeshindwa, hizi ni jina za wapi?
Yeah, what?
Yedaya.
Yedaya.
Hidaya Sahihi Teresina. Oh my.
Ni kama ukiwa msanii unafaa kuwa na jina fani.
I don't think so.
Ni fani ama jina?
Mine is my real name.
Jina fancy. No, let alone ya usanii. Like your real name should be out of this world.
Yeah. Oh. Inakufanya una stand out immediately.
Exactly. So sasa Tusahela ni jina yake, si ndio? If I'm not wrong.
Yeah.
Yedaya ni jina yake. So I'm like, hizi majina jamani. Alafu ile kizungu ilikuwa inagongo hapo my friend. Wewe unasema kizungu.
Dictionary.
Nilisema tu naomba nijiondoe tu kidogo tu.
Ningekuwa huko ningekuwa za
Nilienda nikaanza kuset up camera huko. Juu sasa hapa
kizungu inapita.
ni mzee wa Sheng bro, unaniletea hapo. Hapo inaongelelewa na pua my friend. Ai,
But you know what's beautiful is the fact that we still found a way to connect. Like everyone still found a way to connect, regardless.
It was mzee, I wanted to come with him but he wasn't around.
Sasa
Bro, ungekuja. Eh?
mimi si unajua singe hata ningekuwa. Next time tutaenda.
Ah, ungebambika.
Let's see next time, si ndio?
Tunaenda ya Teresina.
Tunaenda Teresina.
Yeah.
Then after Teresina inakuja yangu sasa.
Inshallah.
Inshallah.
Ngoma deadly deadly from next year. Hai, naanza kuwa hivi.
Hide your girls.
Naanza na rap sasa. Naanza kunyonga sauti hapo kama boxer.
Ai, ai, Pastor Joan.
Vipeperusi zimesaba.
Hata ungechukua tu maji.
Naanza kunyonga sauti. Mtashtuka. But I'm still looking for a local what? Not local
Call coach.
Coach.
coach or trainer, something like that.
Coach.
Coach.
Yeah.
Msanii ashakuwa.
Samia Sasha.
Anyway,
Nishasema.
kijana next time.
Hey, kidogo.
Msanii. Oh my goodness.
Yes.
Yes.
Not.
Pole pole.
Anyway, so sikuwa nimejua ni msanii, so nikaona ni msanii amejipita, amepita chini. Najua mi vile naelewa usanii ama vile naelewa mziki, mtu anaendanga na pace yake. Unaelewa? You might do so much and yet kuna tora zako tu place huko, place huko, place huko.
Yeah.
You need to study, you need to know your strengths, you need to know your weaknesses, you need to know how to approach, kwa sababu hiyo fame ya social media inakuja na baggage. Unaelewa?
True.
So I was interested na yeye kwa sababu niliona kweli anaimba. Umeona? Na she's a performer. Unajua kuna msanii ako very good kwa studio, but ikikam kuperform, for example kaa Zuchu, inakuwa hakupatii hiyo unaelewa?
Ana energy ya performance.
Hana hiyo, unaelewa? Like most of you mnaimba na instrumental, like live band, sio? Because nimeona Anji yake ilikuwa live band, yako zile kazi nimeona ukifanya mostly live band. I appreciate that. Mi sitaki kusikia playback, ningekaa tu na bluetooth speaker kwa nyumba nisikize basi.
Jisikize huko.
Umeona? So I appreciate that. So hiyo ndio mimi naweza sema msanii. Before the studio there were instrumental. Unaelewa? So I relate more to that. Unanipata? Like obviously studio imekaa kusaidia na nini na nini, but kuna zile instrument za zenyewe zenyewe. If you perform with that, mimi hata kama mwanadamu I'm able to relate more na, unaelewa? So I think nili appreciate sana kuingia kwa page yake, so nikabonga na yeye, nikamshow story ya Ford. Uzuri nilikuwa nishasema story ya Ford kwa hiyo time tuna exchange contacts na nini na nini.
Yeah.
Yeah, so how has the journey been as Teresina? Niliona ulikuwa na mwalimu wa muziki. Ulikuwa na mwalimu wa muziki, alikuwa anakusaidia. So has it been like, unajua kuna kufundishwa kuendesha gari na kuna driver mwenye iko ndani yake.
Yeah, aliangalia akajua.
Ever since he was 13, he's always been good at the wheel. Unaona? Na kuna vitu mingi haziwezi mkuta kwa sababu it's more of his passion, it's more of his instinct. Mi huona ama mi naweza taka kuuliza on behalf of very many people, kitu kama Tusker Project Fame. Do you really believe those people were talented? Like majority of them, ama they were taught how to sing? Kuna talent na kuna hard work. You can know the basics. You can sing. Mimi niliambiwa na producer mwingine.
Na kuna luck.
Yeah, alinidanganya. Alinidanganya. Aliambia kama unaweza ongea unaweza imba.
That's true.
Si true.
No, you can. Ujaona hii, ujaona nani?
Wasanii mnanishtua.
Ujaona mtu anaitwa some Ongalo. Do you know Ongalo? You know Ongalo? I think ni some Luhya ancient artist. He's still alive though.
Yeah. Ancient.
Yes.
Isn't it an interesting word to use?
Well, si ni wa kitambo, sasa kitambo inaitwaje na kizungu?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Haina noma.
Kitambo na kizungu ni nini?
Iko sawa, iko sawa.
Sasa ni ancient.
Iko sawa.
Ni ancient ama ni nini?
Eh, ni mm.
Ancient. Akirap. So, I mean, wana rap. So, mimi naona kama unaweza ongea, unaweza imba.
Gambia.
Kama Mabubu wanaimba, utaona ile ngoma fulani ya Mabubu. Mbona na iko na mabu zingine dead, iko na numbers.
Nimeiona. Iko na beat ingine hatari.
Na ni bubu. So already you can make sounds with your mouth.
Lakini huyo producer alinidanganya.
You can do it, bro. You can do
I think hard work also comes into play.
So for you, what has it been like? Like, is it, have you ever ama imekuwa tu hivyo, like imekuwa
hard work for
I've been good always.
tu, yes,
No, no.
since
ever since uanze, ever since maybe you were a kid, ulikuwa umeanza kusema hii usanii ndo nataka, ama mimi napenda kuimba, najipata nikikama ama nini ama nini.
Mm. Ah.
Cause Kuzo yeye alikuwa anapiganga pilo akiwa mtoi,
Oh.
Mwarabu.
anaipiga kaa piano Mwarabu, Alikuwa anaipiga kaa piano. So saa hii alikam kugundua hii kitu way way later. Like hata sikuwa naongea au kama hii kitu mziki ilikuwa inanibamba. So imekuwa ndani yake.
But you see,
Umeona?
kijana ni kulala analala.
Eh, takuja hapa.
Au kijana ni kulala. Unafaa kuangalia mziki yake mdefu.
Nani ati?
Lala lala. Anaitwa Pesa Unit.
Anaimba bongo.
Sasa unit.
Anaimba bongo.
Namba bongo.
Mambo yako. Sikia Kiswahili, ulisikia ngoma yake?
Gani?
Si yenye iko kwa album ya Colors.
Oh,
Kiswahili. Alafu amepiga Kizeituni.
Oh,
thanks.
I will go there. I will go there.
Yeah, okay. So the journey.
Yes.
Like, when you're young, you interact with music, waona kwa TV nani na nani waimba, watakuimba hivyo, sio?
Matonya pale nini. Unajua Matonya?
Ah ah.
Hujui Matonya?
Ah ah. Niambie nyimbo yake.
Humjui Matonya?
Violet njo, Violet sigo.
Anita.
Anita wangu milele milele milele.
Anita. You don't know Matonya? Wait, oh.
Hiyo Amina.
Huyu si Gen Z, huyu si Gen Z, ndo.
Ni Gen Z.
Huyu Gen Z.
Ah.
Gen Alpha.
Jana?
Oh my days, no.
Gen Z.
Gen Z.
What is Gen Z?
Cheza bracket ya Gen Z.
Mm.
But Gen Z wengi hawajui hizi vitu.
Hajui Matonya.
Juzi nilikuwa nauliza, sijui nilikuwa nauliza nani nini. Akaniambia juu. Nikaanza kuogopa, nishafika ank status. I'm now an ank.
This might be. Yeah, so it used to be like that. You know those CDs for kina Kidum, when even kina Diamond were doing the collab projects, you used to listen to the music because they have road shows moving around, and then kila mtu yapewa t-shirt kuja kuimba mbele, hizo vitu.
Yeah.
Nakwambia mimi sijawahi shinda t-shirt, lakini nilikuwa nasikia kuenda, unajua ile wawasha wawasha.
Eh.
Sasa ikakuwa hivyo mpaka primary school, grade 8, I remember. But me, I was a bookworm. I'm still a bookworm. Like me, I love reading. I'm such a nerd.
Ni kukata kidogo. Sasa bado unaweza penda kwenda kuimba kwa t-shirt.
No.
Mimi hiyo kitu nataka bro. Just wanna go there and dance.
2027.
Ni dance kwenye t-shirt
2027.
No.
na kofia.
No.
2027.
Alafu nashuka nikidance.
2027 tuko kwa hizo matrela mbaya sana.
Mbaya.
Ah, watafurahia.
I think it has a nice feeling. It's like you work for it.
That's a desire I have. I mean, I'm feeling one day I go there and dance.
Yeah. Think for the thrill. Wako kwenda, nenda tu. Nenda upewe. So primary, I remember we were doing choir auditions for music festival. Me, I've been a nerd all my life. So I'm like, I really feel like going, I don't go. So I didn't go. But what I used to do was sing. You know, you sing with your friends and on noisemaker and nini, but I wasn't good at it. And I remember when I joined high school now, the high school I went to, I thank God for that high school. Yeah. I got a chance to audition now for Glee.
Shule gani?
I went to M-Pesa Foundation Academy. Yeah. It was,
Chuo manzee, vitu ina happen huko.
Okay, bro.
yeah. God is good.
Okay, niko sure wewe by any chance ungeingia shule nilikuwa, you would have called us prisoners.
Peasants.
I think God is good.
Prison.
Yeah, and sasa,
Academy yao najua mastudio walikuwa wanakalia kiti ya walimu wa shule yetu.
Alala hoi.
Kama unapata.
yeah, so I got this chance to join the M-Pesa Foundation Academy, which gives like full ride scholarships for students they pick.
Yeah.
Yeah, and that's when I auditioned, and I found out that I was tone deaf. Like, I was terrible. Like, mimi hata ningekuonyesha video zangu nikiimba hizo masiku, boy, weza hata weza hutaamini.
Think nimeona kaa mbili ama tatu.
Hiyo inaitwa siku za what?
But
Siku za kwanza, sio?
Yeah, so over time,
Stone Age.
At that time ulikuwa feel that is it.
yeah. Yeah, that time I was like, mimi ni mnoma bana, mimi uniambii, mbona nilikuwa naenda ku audition
Perfect. At that time ilikuwa sawa.
nilikuwa najiamini. Nilikuwa najiaminia. Then high school is when now music started for me, because then I got vocal coaches. So my first instrument was a guitar. So learning guitar, I picked up voice now. Then after picking up voice, I picked up the saxophone. So that whole world immersed me into so much, because like I had such the tutors, like Zero, Mr. Mike, Eriko.
Big up on yourself.
Jesus Christ.
Yeah.
Yeah, and all of my tutors, whether directly or indirectly, even Nyabuto. You know Nyabuto?
I think I know Nyabuto.
Yeah, he really inspired me when I was about to give up.
Nyabuto ndo boys fulani ame some
Alfayo bwana, bibi wangapi?
Yeah, yeah.
ah, I'm deadly.
Yeah, so all of those people.
Kipi kimekufanya
Ujamani hatari.
Yeah.
na ukapoteza moyo
Ujamani hatari. Eh.
Yeah.
wangu?
Yeah.
Na anaimbaga amechill.
Okay. Sasa unaona venye whatever he was seeing, whatever he sees there.
Yeah, he's so chill. Story of your life.
And inaitwa story of my life. But it's kind of touchy. Ni kitu haiwezi
Yeah.
Yeah.
nitoka personally, unaona?
Yeah.
Ni
That's how
Ni kweli.
kitu inaitwa how do conscious music.
you know someone's great. Ah, solid. Yeah. So yeah, basically my tutors, then I got into a lot of theater productions and school productions. So like my music tutors are my best friends, honestly, because music also saved me. Yeah, music, yo.
From ulikuwa
Right from the artist.
From drugs.
unajidunga nini?
Yeah. You know, I think checking in on your teenage kids is important because a lot happens during that stage.
True. True.
Hebu fanya hivi nione vidole zako.
Start it fine.
Hajachoma bro.
Oh, me masichomi.
Unajua akiongelea team, mi buda, mi najua watu walianza kuchoma.
Hajachoma.
So akiongelea like a lot happened there and you saved you from a lot.
No, it was a lot mentally.
Oh,
Yeah, I was just going through it as in the.
Sisi a lot yetu ni different na ya mtoto wa kike.
sisi a lot yetu ni na mkuu.
Ushajua hivyo?
Ona mtoto wa kike.
Eh, a lot ya boys inakuanga
What do you mean?
Goons.
gun kukua sumbua, kukua ni, but madem it's more of emotion.
Uguni zero.
But it all comes down to emotions, though, when you think about it. Even guys going into groups and things like that.
Hakuna emotions. Juu ungekuwa na emotion ungekuwa unafanya hizo vitu unafanya. I tell you. Walai.
Kwani from what point does that stem from? Like, is it from a point of I have to prove myself?
Tunakuanga na zero emotion. As a man, ukishakuwa mkubwa, ukishakuwa mtu mzima ndo una realize wa kunakuanga na kitu inaitwa feeling.
Huh. Mm, mm,
Unaelewa? After hii time ya kukuwa adolescent, bro, hata ujijali maisha yako wewe mwenyewe.
Actually, una realize masaa huu una realize ni saa umekujua been heartbroken.
Exactly, una realize wa mbona na feel
So this is abnormal.
I'm becoming weak.
This is
I'm becoming weak. What was that?
a mystic.
mm.
It was a major panic attack.
Yeah.
Ndio unaanza ku feel emotion.
So for boys ama for men, tukiwa kwa hiyo window ya kukuwa adolescent, we care less, like tuko tu we hivyo ndo unaona akili yako inakwambia fanya hivyo.
Ni tofauti.
But sasa ukifika ni mtoto wa kike, una feel like there's a lot going on.
Mm, mm.
Unaelewa? Puberty happens differently for different people. So dem obviously ataanza kuona, ah, wenzangu wana broaden, mimi si broaden.
But sometimes it's bigger than just that,
Sisi no, I know.
Ama mimi na
So these
yeah.
brother ni wenzangu wa brother.
are the little things that hii ndio root cause ya hizi vitu zote.
Yeah. Yeah.
Then now after that, now inaanza kuwa tena story ina progress slowly by slowly, slowly by slowly. So if you don't check up on your kid, mi husema I'll check up on nikipata mtoto wa kike, I'll check up on her zaidi ya huyu boy.
Why?
Na si ati nimeachilia huyu boy, unaelewa? Si ati nimeachilia huyu boy, huyu dem ako kwa midomo ya shark.
Mm, yeah.
Unaelewa? As a man, your life kicks off at 30, 27, unaelewa? Msichana ako in her prime right from the age of 17.
14, 14, 17 umeenda sana.
Unaona wakati mtoto anaenda kumaliza shule, kama hujamnurture akiwa teenager, like the early teenage, you will have a very tough job to do, especially as a father, because moms are remorseful.
Mm, mm,
Unanielewa? As a dad, kuna vitu zingine huwezi amini mtoi wako anapitia ama na nini, so you have to be very close to them, sana sana watoto wa kike.
mm. Yeah.
That's why unaona mabuda wako sana na watoto wao wa kike, wako bampa nao.
Yeah.
Mtoto wa kiume juu amepatikana kivuta bangi vibare mbili tatu, aliwacha, alisahau.
Oh, yeah.
Kwa kuendelea aendelee.
That's true.
Anaogopa mzae
Unaona? But life ya mtu dem is very delicate.
tofauti.
Unaelewa? I can say it's very delicate kwa sababu hiyo prime yako inakuja Hii ndio inaanza.
Mm,
Ya boy comes later. Na it comes later, obviously ame age. Wewe ni dem innocent. No, uko 17, uko 18.
Yeah.
Ushakuwa exposed kwa vitu mob zenye, unaelewa? So you end up being damaged. Na hiyo damage inaingia into your late years, 40s. Unaelewa? Hii gap tu kidogo, a 10 year period. Tuseme a 10 year period from 20 to 30.
Na life yako ni spoil.
Na root cause ilianza ukiwa 13. Unaelewa?
Yeah.
So unafaa kuwa bampa na mtoi wako wa kike zaidi. Mtoi boy, the best thing naweza mfanyia.
Peleka boxing. Si boxing.
Wachana na boxing. Boxing comes natural. Yeye hata box apende asipende. Kitu naweza mfanyia ni kumwempower, kumpatia stepping stone ya life.
Si boxing. Peleka mtoi boxing, hiyo ni stepping stone, bro.
Boxing hiyo, that goes without saying.
Oh, hiyo katiba, like you must go to this.
Hiyo iko kwa ratiba. Hiyo iko ndani. Sasa hapa nje, cause lazima umfundishe vile sisi tunapitia. Watu wetu wa kitambo, ikifika hiyo age inakuwa sasa inakuwa unampatia the reality of life na unampatia stepping. Unaona? Mwambie sasa hapa ukichezea wewe jua maisha yako ni.
Sasa unajua shida inakuwaga mzazi kwambia kitu uko na mzee, mzae ni mzae. I mean, wewe ni mzee, una get. Aje sasa you can do your best, lakini inafika hiyo point ya
True.
this is how you used to do it in your old days and we cannot approach it the same way.
Yeah. Sahi age imesema. But honestly, me I think what goes around comes back.
Yeah, I think so too.
Like it all revolves around the same circle.
Unaona sasa
Yeah, so cyclical.
shida ya wanaume, naweza sema wengi wa wanaume wanapenda ku experience.
For the thrill.
Nani alisema kitu ulisema nimeona, ulisema nimeona, niliingia hivi kukaenda hivi, unaget?
The plot.
Unlike ladies unajua unaweza mwambia, "Pale kwa na dogi usiende." But she won't go there.
Yeah, that's
Itaumwa.
Gen Alpha ni ngori.
true.
But mimi ukiniambia kuna dogi, I'm like, acha niende kwanza nikimbizwe nisikie, oh, relax, yeah.
Hiyo thrill.
So that's the same way unapata watoi wetu inafika time unamwambia anataka experience, ndio kuja kwambie ina happen hivi. But kwa madem ni tofauti, ndio
Mi mtoto.
Nasema hivyo nikafikiria hiyo song ya Njera. Na mimi,
Oh, hiyo song ya Bensoul na Njerae.
na mimi, na mimi, na mimi.
nasikia ngoma.
Ah, nilikuwekea hiyo ngoma.
Aya.
Oh, nimesikia.
Hiyo ngoma hakuna mtu najua sijamwekea.
Siku hizi niko na shida fulani, nazeeka, nazeeka, nazeeka.
Ngoma ni kali. Eh? Ai, Babyface Assassin.
Unasikiza rumba kama hizo zilizopendwa.
Navutishwa, oh, navutishwa. Anyway, yeah, so I think mtoi unamwangalia tu fit. And kitu moja which is very serious na inanishtuanga ni hakuna mtu ako na vitu mbili. Hakuna mtu ako na user manual ya kuwa mzazi na hakuna mtu ako na blueprint ya hii life. You are living your one life. So Mwafrika anasemanga history ya Burale ya kukuwa life coach na mkati yanga mbaya. Anasema wewe unakuaje life coach na maisha yako ndo unaishi.
Ndio unaishi previous life.
Uliishi maisha gani ingine ndo kuja kuwa life coach? Which is true, makes sense to me. No. So I think you just we omba Mungu upate hekima na nguvu to lead your kids towards the right direction.
Kuna boys wangu alikuwa ananiambia yake mdogo, actually si akiwa mdogo, akiwa high school, kwa unaona venye tu mzazi anaweza kwambia kitu alafu mnakosa kuelewana. Anakwambia, "Toka urudi pale umetoka." Na wangu anatoka anakuvuta kile.
Yule boy fulani, yule boy fulani.
Sasa 13, 13 years anaanza kuvuta fegi kwa barabara akisema mimi hata kwa hii nyumba ni maji.
Unaona sasa vitu kama hizo sasa. Unaona? What's the craziest thing ushaifanya kwa teenager?
Mimi
Like umekatiana na mzazi kama hapa sasa.
nikiwa teenager, actually hapa nikiwa high school, nilikuwa sumbua high school. Sikuwa nimevuta bangi, lakini nilikuwa sumbua.
Jitetea baba.
Lakini buda, relax.
Mapema.
Sikuwa nimevuta bangi, yani that is my honesty, that is Me being honest about
Yeah.
Hiyo ni maisha yako ya zamani.
Sasa unaona, relax, sikukuwa nimevuta by then. Sasa
Oh, hiyo masaa bado.
hizo enzi sio, acha ujinga bro. Tuko chuo. So uko na deputy boarding master ana insist mimi ndo navuta bangi kwa rende, kwa sababu tu zile za magrouping za ameinsist mimi ndo navuta bangi kwa rende.
Tule yale best yako.
Sasa I'm like, wewe tutavuana na wewe. Akapigia Paro akatuma bro. Bro tukamchuo, bro na side na Mode.
Mwalimu kawaida.
Nikamwambia buda enda home. Sasa niko home. Sijavuta bangi. Unasikia?
Sasa umevuta bangi.
And
Sijavuta bangi. Sasa hiyo point lazima ni juu bado. Sasa sijavuta bangi.
Na unaambia unavuta bangi.
Relax. Nimetoka maziara zangu, so unajua venye unaweza huko ni ocha. Mimi nikibwekanga ocha mimi na malapu ya rauni. Then narudi. So nimeenda lab, kurudi madha ananinusa vidole, ananinusa nguo. Rada. Umevuta bangi, mbona hii nyumba inanuka bangi? Sijavuta bangi wa jameni.
Ishaingia kwa akili ya mama.
Big bro kama shaninusa. Hey bro, ni nini? Sijavuta bangi. So ile wali insist. Nikajiambia watu sana. Get.
Ende.
so ukaenda.
Kaenda sasa nikue hata waseme juu nimedunga, unaget eh.
Waseme sasa ni hivyo hivyo ndio iko.
Sisi ati nilikuwa na kama nyingi, unaget. Ndio una hiyo time una status huo feeling high ni nini ile ngoma everybody feeling high. So I wanted to feel high like the rest of people.
Why?
Sasa nilipata reason ya kufeel high, juu sikuwa na reason, nilikuwa nataka waseme nimevuta
Dume
juu nimevuta sasa, unaget. Na sasa after nilivuta, nikirudi home mimi nikisikia nikinuka hawasikii.
That's crazy.
Sasa hadi nataka nijifiche manze napaka marobo ni nini? Hawasikii.
zimeshika zinakushoni road.
Naangalia tu hivi. Waoni sana sangani madetective aina gani. So wangu, that is one of the craziest things I did. Another thing I invented,
Invention. Engineer.
an aroma, but hiyo tutaongelea siku. Aroma, we invent aroma. That's the craziest thing.
Uliinventaje aroma?
That's the craziest thing I aroma ya nguo
Ama uliweza kubottle ile harufu ya mvua?
kazi aroma ya nguo tofauti.
Hiyo mtu ataibottle. Mtu ataniuzia hiyo kitu hivi.
So ya harufu ya mvua.
Kwa tu.
Mkanga smart.
So that's the craziest thing I did. Kwanza nakumbuka nikienda kuchoma kulikuwa kunanyesha.
Yes, gonna run away why?
Ah,
Me and mommy.
how do I just But I'm not proud. I think that's the craziest thing I did. I smoked ndio waseme nimesmoke.
No, mi nilikuwa naambia Bob, hii itafanya watu wanipige panga, but ni kweli. Sema unalea mtoi amecome of age 14, 15, ako in the verge of kujua hizi vitu, mpatie. Simpe hard drugs. Mwambie hii, umesikiaje?
Unafeel aje?
Unasikia kudunda?
Nasikia aje?
Sasa wewe jua inakwanga blanda.
Anza kuambia. Sasa ndio niende nikose kujua mahali naenda.
Au ule msichana wa macookies. Uliona hiyo video?
Nani amekupea? Ni boyfriend wangu.
Boyfriend wangu, huyu guy, this is my boyfriend. Anyway, so
That's unfortunate.
Ah.
unaona Pablo Escobar is the biggest drug lord in history. He never used. Yeye alikuwa anavuta weed.
Drugs.
Unaona? Aliita mtoi wake akiwa around 10 years. Akamwambia hii ni heroin, hii ni cocaine, hii ni weed, hii ni liquor, these are cigarettes na hii ni bangi. Unaona? So, mbona niangalie hivyo?
Nangoja ufike kwa point yako.
Ongeza point yako.
Turns out huyu boy alikuwa ameambiwa hii hatutumii, this is for business purpose.
Inauza.
Unaelewa? Na haingekuwa business purpose bado singekuwa naitumia, si haingekuwa hapa sasa. So wewe jua hii kitu It will F up your life very bad. Unaelewa? Sio kuambia mtoi anasoma tu theory daily, hakuna practical, theory, theory, theory. Ile siku atapata chance.
That's true.
Ah, yeah.
Anaenda nayo.
There's no turning back.
Yeah.
Anaenda nayo.
Akiangalia nyuma anaweza geuka chumi. Aende kuenda.
Kuenda kuenda.
Aende kuenda. Unaona? So mimi naonanga hiyo ikiwa danger.
But
Mm.
Patie watu hii freedom, but wapatie freedom na rada.
mi napenda point yako. Mi napenda point yako. I mean, umesema mpepe ngwae.
Akifika 18 avute ngwai, ajue vile iko.
Ajue kenye ana feel.
Mi sitakudanganya.
Personally mimi naona
Ukimpatia hivi, hata ile siku anapiga hizo vitu,
akwambia, anaweza kwambia hii sitaki, situmiangi.
atakwambia mzae, mimi napiga. Unaelewa? Hii inanisaidia. Unaona?
Medicinal.
Afadhali uniambie.
Medicinal purposes.
Mimi sitaki kupigiwa mtoi wako alikuwa amechoma mangua yamekanyagwa na trailer.
Mm.
Unaelewa? Fanya nikijua huyu mtoi anafanyanga hii kitu.
Mm.
Unaelewa?
Sikia mtu wako amebambwa juu ya ngwai au doubt, hauendi huko kubishana.
Obviously utakula mshipi, si ati utakula mshipi.
Unaenda tu na ndio kumbail out amebambwa, hii ni kitu tunatumia.
Exactly. Unaenda tu na doa ya kumbail out. Unaona? We usijifiche. Unaona?
Amejifiche lakini usijifiche.
Jifiche lakini usijifiche. Budangu aliambiwa the same thing na baba yake. Wewe ukisikia siku moja unataka kuanza kufanya vitu illicit zenye unajua obviously si mzuri, ndio wewe ni mtu mzima, you are 18 plus, but usijifiche. Unaelewa? Usijifiche. Akiwa teenager 14, 15 mfundishe. Akifika ma 18 leta practical kwa meza. Trust you me, it will save you a whole lot of bullshit. Kusema kweli.
So unasema peleke watoi dunda, twende reggae.
Mbaya sana.
Twende reggae. Aenda kuwa na experience ajue reggae haibambi
Aende akuwe na experience, ajue mtu wa kwanza alimpelekanga reggae ni mzae. Unaelewa?
Mm.
Mtu wa kwanza na yeye sikupenda ama nilipenda.
na sikupenda.
Unaelewa? Like kuwa best na mtoi wako. Unaelewa? Usikuwe askari kwa nyumba. Hata wewe akisikia mzae anabisha, rrr, chini ya kitanda, oh sijui nini, zima TV.
Yaani ingia kwa nyumba kila mtu kwa room yake.
Zima TV, funga fridge, kila kitu hewa.
Nilifanya hiyo, ukifanya nini nini?
No.
Mzee amekaa.
Mm.
So I think to deviate hapo kidogo because it's a broad topic.
Mm.
Watu oh, hii. Wewe lea mtoto wako vile utalea. Fungua akili. Let's talk about Colors, the album.
Yeah.
How was the experience being there?
What are you working about?
Kwanza ilianzaje from scratch? Where did you ulisikiaje kuhusu kuingia Sol?
Colors.
Was it true?
You're working with Sol Generation.
I wouldn't say working with.
Working in
It's
It's a partnership.
our timeline.
It's an artist development program. So Sol Generation partnered with Sanara and MasterCard to run this artist development program for the next big Kenyan artists that will share our culture. See, the same way Tyla is big now, and all you can think about is she's South African, she represents Bacardi, blah, blah, blah. Same logic. Yeah, and this is the second edition. So they did a pilot one. I wouldn't call it pilot, but they did the first edition, which is just press play with four some.
First play, I remember first play.
Yeah, it was just for Nairobi though. So they had Lukundo, Wakesho, Juanita, and what's her name? There were four. Yeah, there were four girls. Yeah, and so this is the second edition, but now they expanded it to like Coast, and I think they did one in Western. So they had three places for sourcing. Yeah, so I just got a DM from one of my friends. His name is Ajog. Ajog ni Noma. Shout out to Ajog.
Shout out to Joke, yo, Joka Joke.
Yeah, he saved my career. I've learned so much, Agi. Yeah, so Ajog is this dope guitarist. He has such a beautiful heart. Sent me a DM, he was like, you should apply for this, blah, blah. So I did my research, applied. Then DM, so they call you. They're like, oh, we have auditions here. So we went for auditions in Kilifi. At that time I was in Mombasa.
Ah, ulikuwa nyumbani.
I didn't live in Mombasa, mimi.
Auditions za the Sol Generation.
Yeah.
Ulienda Kilifi?
So they are holding it Mombasa, Nairobi.
Yes, so they're doing like a Pwani edition, then a Nairobi edition, and then like Western.
Oh.
Yeah. So
Huyo Kilifi. Eh?
nakwambia we hata sikuwa na fare.
Nayo
Naye nayo.
Kakimbia mpaka Kilifi. Na mbona hukuenda Nairobi?
Sikuwa Nairobi mimi. Si nilikuwa nyumbani, nilikuwa nishamaliza high school.
mtoto wa pwani huyo.
Mimi ni mtu wa Mombasa.
Oh, mtoto wa pwani.
So hivyo tu auditions zikafanywa, Tamata
Kilifi iko Mombasa?
So how was the audition like?
masterclass. It was scary. It was like Kilifi is in Mombasa.
Kilifi is not in Mombasa.
Pwani has counties.
Oh,
So we have Mombasa, Kilifi, Kwale.
Kilifi is a county by itself.
Kilifi is a county.
Yes.
Mimi najua yeye Mombasa imebeba hizo vitu zote.
Rudi, Rudi primary.
Ngamba. Ngamba.
So yeah, auditions were scary because you see like a lot of the Sauti Sol people.
So you're supposed to like sing.
Yeah, literally you're seated in front of Polycarp.
Napiga
Wacha.
Mary was not there. It was just Sauti Sol, they were there. Like some of the important people.
Bien.
Bien was the one who was not there, but the other members were there.
Chimano.
chichi
Yeah, but they were so warm, Aki, they were so beautiful. Aki, because I had tears, because they know like it's people you've seen in TV. Like me, I used to sing to Sauti Sol's music kwa barabara na katululu nikiwa class 5. Then now I'm literally, hey, and they're so nice.
mbele yao.
Yeah, they're like, we like your music.
Yeah.
Yeah, so I played them my song. Yeah, like I did two songs. So I did one on keys, which is a cover. And they're like, do you have original? Then I was like, yeah. Could you play us? And they're like, yeah. So I took a guitar.
But at the time you already like playing an instrument.
Yes, I picked up an instrument in high school now because of my music teachers.
Yeah. True.
I think God did.
So ulienda pale fully load. Iko fully live recording conductor.
No, I didn't have a guitar. I bought my guitar this year, April. Auditions were last year. So nilienda nikaimba na guitar.
So ukienda uliimba tu bila instrument.
No, they had provided, they had instruments there.
There are props like yeah.
Blah, blah. So me, I was practicing. You have your friends, they're like, naweza come guitar dakika kidogo alafu niende home kidogo na prepare kitu nini nini. Yeah, so that was it. So auditions happened, then we got an email. And I'm like, yeah, you're in. So we did the camp, yeah, which was beautiful, and that's how Colors came to be.
So this is where you met Angie and Nana Eku.
No. Angie, hey, Angie tuko na story refu. Angie na Naeku, they used to teach me in high school.
Oh, you're from the same.
No. Angie and Naeku, before becoming solo artists, were part of Red Force.
They were duo.
No, they were in Red Force Chorus.
Oh, Red Fourth Chorus. They were performing at Rosalie Riviera.
Yes, yes. And we used to have some of the Red Force people come teach us to sing, whatever, whatever.
Wow.
So that's how I met Kina Angie and Naeku. But you see, I wasn't, it was just teacher, student, and it wasn't really a relationship. It was like, niaje, una get, like, and then it just happened. COVID came, things went the way they went.
Yeah.
So I knew them for like a month, and then we never met again until this year.
Did the Red Fourth dissolve?
No, still running, yeah.
It's still there.
Shout out to Fila.
Because I remember at the time nilikuwa nafanya hiyo mall market.
Yeah. Yeah, they still do them.
Roslyn. They still do it at Roslyn.
Yeah. Not Roslyn per se. I think they just move around, but they've been doing a lot this year. They're doing a really beautiful job.
But it's not secular.
Oh, I wouldn't call it secular.
It's more inclined towards dini kidogo.
No, not really. Just music that touches the heart.
That's what Angie sings. Tulikuwekea doba ya Angie ile day fulani utasikia.
Yeah.
Anafaa kuja hapa sasa, sitamwambia tena.
Umekasirika.
Nimekasirika.
Yeah, so that's basically how I met Kina Angie. So yeah, that's how the album came out. The album came out this year. Then we had a showcase.
Hii album iko na ngoma ngapi?
11.
11 songs.
Yes.
What's your favorite?
Colors. Colors was a very, very me I think the third edition itakuwa ngori.
Yeah, I think so too.
Edition ya Colors ama album?
Yeah, whatever another project that Sol Gen watakalilia itakuwa ngori.
Yeah.
So you got to meet akina Bien na nani.
Yeah.
Do you feel like kuna kitu hawa wasanii wa bigi wanajua enye upcoming hawajui maybe?
Ama what did you pick up? Apart from experience, hiyo ni kawaida, yes, they are more experienced. But sasa when it comes to now matters business, music as business, nini nini, do you feel like kuna the nitty gritty yenye they can only share with a few? Like ukiingia pale you're lucky. Did you feel like niko lucky kukua hapa?
Of course.
Well, yes.
Msee, we una comment na beer, what do you mean?
I mean, yes, that's one. But two, will feel more luck with what it came with? Like will feel, wow, sikuwa nimejuanga hiyo kitu.
Yeah, I learned a lot about number one, the business. Any job, at the end of the day, it's business.
Boka tu.
It's not you doing a favor. It's not you being passionate.
Ilikuwa na exposure.
Are they benefiting?
Don't know shit.
Do you bring value to the table?
Ilikuwa na exposure ile yo.
Yeah, do you bring value to the table? Nice. Value should be compensated. Things like that. Learning about contracts, learning about how the business works and how we can situate ourselves in a position where you stand out. Because when you look at our industry, think Kenyan music. When you hear a song, you can instantly tell whether it's Nigerian, sindio? You can instantly tell whether it's pop. But if you are not Kenyan, would you be able to tell that this song is Kenyan? You see, that's the problem. And I feel like that's something I picked up from being in the same room with Kina Bien, was they reminded us of the importance of making sure that in every single song that goes, that has your name on it, you represent the culture properly. Is it your writing? Is it your melodies? Are you referencing an old song? Are you referencing some riff? How are you addressing this topic? Is this topic relevant to maybe who you are or the place you're coming from? What instruments are you using? Are you representing the sound? Are you taking the sound to a greater stage? Innovation. Think about it from that point. And this then should become your selling point. And if you do this consistently enough, then it becomes a thing. You see, the more you do droplets, yeah, the more you do something, the more it becomes a thing.
Yeah, when you push, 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 it becomes a thing. Yeah.
Yeah, so hivyo tu, things like that became really important because then it reminded me of why I'm doing this. It's supposed to be bigger than just you. It's supposed to be about writing narrative.
Yeah.
Your job as an artist is to represent the times.
Yeah.
Your job is to tell the truth, even when it looks like hakuendi poa. Unaget? Your job is to represent your sound authentically. Your job is to, if this is Kenyan music, it should sound like Kenyan music. Are you talking about issues that are relevant to your people? Are you using the nyatiti and your bokano and your marimba? Are you sampling gonda? Are you sampling ohangla? What are you doing? You get? Because we don't want to wash ourselves down. Because then what makes you stand out? What makes you you? It's like you starting to behave like him, and then you start dressing like him. Then now everything, you start speaking like him. But you see, you can't be him, so you'll become a washed down version of him. So anyone who looks at you,
Yes.
Mbona nafeel ni kama unaongelea Khaligraph?
Yes.
mimi siongelei mtu yoyote.
Mbona
Yes.
What I'm saying,
juu ametuenga hadi anakanza wa juu akajisahau.
no, kitu nasema ni
Papa Jones ako busy. Ndio mnaona anatoa. Papa Jones ako busy.
Jamaa,
yeah, and you can be that authentic. Me, I find him very authentic.
Yes.
mimi ni mfano wake big.
Me too.
Octopizzo alisema ni hii sheng ndo linibaia gari ni sheng hoi hoi hoi. Sasa yeye ni hii kilami.
Mimi kila
Yeah.
Imejenga super.
najenga
Yeah, so whatever brings you money, whatever makes you stand out, you do that and don't ever feel like washing yourself down.
Na kwama nayo, na kwama nayo. Umesikia kitu amesema?
Yeah.
Sauti Sol walikam na sound yao enye ni African, Kenyan to
Precisely.
Kenya.
be precise. Na wakaisukuma till now it's a whole genre.
Kisikia from
Yeah.
Kina Costa kwani wanadu nini? Kina Watendawili kwani wanadu nini?
the same thing.
Yeah.
Matata hata pia sasa hiyo ameanza kuwa influence na hiyo.
Unaona?
Yeah.
Kama Imama Ngware. Unasikia ngele ting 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 ting.
There's this trio wanaimba. Kama jamaa no, not Nubia.
You want to say we are Nubia again? Eh, lakini hiyo episode hiyo.
Arnubia.
Wameimba baby ninakupendaga lakini wewe
No.
unanitesaga na ukiendelea hivyo vindu vichenjaga.
No, I don't.
You don't know that guy? Those mnasikiza kina nani wa jamani?
Kama sikiza Kodong.
Yeah, kuna mtu pia performing. I mean, those people sijui wanaitwa kina nani? Pia ni wasanii, but I think ni kulala wamelala. They are
Hiyo kitu ndo inaniumiza mimi. Hiyo ndo kitu inanikasirisha.
doing good music.
Nini kulala?
Kulala.
Usilale.
Basi kama mtu amechoka.
Unachoka nini? Lamba glucose usonge.
No, unajua ukijua unataka kuonyesha utamu alafu uachane nayo. We are expecting more.
Yeah, but
Ni kama Sauti Sol sasa venye after wameimbia Makarao. Si hiyo ngoma yao kuimbia Makarao ndio ilikuwa among the first songs.
yeah.
Sasa after wameimbia Makarao wakatuonyesha utamu ya what they're doing, alafu quit.
Blue uniform.
Again.
Yeah, but it needs strategy.
If unaona hiyo ngoma najaribu kuimbia, that song is very big.
That's the importance of strategy.
Hiyo ngoma, take your time, go and listen to that song.
Eh.
The visuals and whatever they're singing zinaendana vizuri sana.
Lakini think about the process that led to that.
Yeah.
It took great thinking.
Yes. And kama hiyo ni mwanzo yao, inamaanisha they can do better than that.
Yeah, but we shouldn't rush it. That's what I'm trying to say.
Na wamelala, hiyo ngoma iko na miaka kama 3, 4 sasa, not 4, tangu 2020, tangu 2020, 5 years.
5.
Unaona, that song is very big and ni ngoma tamu, ni ngoma ai, ni ngoma ajabu.
Ajab.
I don't know, sio watu wanaitwaje.
I'll check it out.
Juzi kwa mama Pima nilikupatanga na ile jamaa wa boda boda kijana manyanga na zile minofu za nyama choma ile nilitafuta.
Ah. Inakuja ikipotea.
Hujasikia? Ukinicheki unajifichaka na sio mara moja, ni kitu unafanyaga. Unasikia wenye you should listen to those people. Venye nimesahau, though the song najua inaitwa Vindu Vichenjaga, but the artist's name nimesahau. Ni some trio people that are doing great music.
Yeah.
Pia wako kwa list ya great Kenyan artist ni venye wamelala.
Okay.
So MJ, hii ni swali yako na pia Teresina. Lakini wewe ni gumu. Najua tu jibu yako. Najua jibu yako. I meant to ask, kwa hii journey yako ya mziki, if I may start with you, what ama who has been your greatest support system?
My greatest support system.
Like una feel kama si huyu, kama si producer kunishikilia, ama si huyu mzazi kuniambia unaenda studio shika thao tatu.
Yeah, buda, mimi naweza sema
Boom.
mimi ni mimi.
Nilijua.
Mimi anamwambia journey yangu, mara ya kwanza naenda studio, sikukuwa najua studio yote Kenya.
Kwa sababu nakuelewa.
Ni dem fulani anaitwa Steph aliniconnect
Steph mmepiga ngoma na yeye?
Azi, and some old friend anaitwa Steph aliniconnect na boy fulani. Boy alikuwa Ugenya High at time. Boy alikuwa msanii, sijui kama bado ni msanii, I don't remember his name. Boy alikuwa msanii before mimi nijue studio. So kuniconnect nikauliza boy studio ni studio iko wapi? Boy akanituma wapi? Uganda. So Uganda, yes,
Uganda.
Na mko kwa
CXB.
Kenya nzima hakuna studio.
boda.
Huyo boys alinituma Uganda. This is the first connection I'm getting. Ndio ujue milango zingine zilikuwa ngumu zifunguke.
We, hii ndio through pass ya kwanza.
So mimi huyo nishagonga na ashani connect na huyo producer anaitwa, sijui jina ya producer but najua jina, anaitwa Jester kwa Uganda, CXB Studios. Mimi huyo Nishapanga, nishabonga na producer. Venye tunaingia wapi? Venye naingia wapi? Venye naingia Uganda. Asubuhi naamka mapema, naambia mother, mimi naenda. Nimeamka, unajua ile unusual. Umezoea kuamka saa 2 alafu leo umeamka 6. Kijana unaenda wapi? Ambia mimi naenda kurekodi ngoma. Sasa naambia masa. Nauliza, hiyo kitu unaenda kufanya itakulipa. So I'm like,
Hiyo ndio inakuanga swali ya kwanza.
so personally siwezi sema nilipata ile support yenye wasiopata from parents. Though spiritually ama kitu kaa hiyo, unajua alijiambia, may whatever you're going to do bear fruits.
Usanii imekulipa lipa mzee, huwezi complain.
But kuna nimekula kula mia mia za skiza here and there.
Huwezi complain.
Mia mia za skiza here and there. Siwezi teta. So the main support mimi niko nayo ni mimi. Mimi naamka asubuhi najisupport. Natoka hapa hivi. Oh, unajua mamangu latest?
Inaitwaje? Opija.
Pija, niko na support hapa. Support hapa.
Wewe nasema nini alikuwa anasikiza jana?
Na get. So mimi personally naweza sema mimi ndio main support yangu. Alafu followed by Jomba. Jomba.
Yes.
Yes.
Big up mjomba.
Mjomba mpiga support.
Eh.
Hiyo nipe advice here and there, here and there.
By the mjomba wao jamaa ako na mjomba wa nguvu sana.
Mrasta.
Mrasta.
Ah, that makes sense, but
Yes.
Yes. So Jomba ni support ingine and King Khadija. King Khadija pia ni support ingine piga.
Akuje, akuje.
Atakuja naye.
Akuje next week.
King Khadija ni msanii pia. Ni support. Yeye ndo after sasa nimepiga shughuli huko. Huko nilipiga shughuli, kianza muziki nilipiga shughuli hiyo CXB Records. Nikatoka huko nikapatana na msanii fulani anaitwa Easy Kisumu. Tukapiga naye kama mbaya mbaya. Kama bedhe ni mbaya.
Ni mbaya.
Hiyo ngoma you should listen to it. Kama ni mbaya. So tukapiga naye kama mbaya mbaya, akaniconnect na studio ingine Kisumu.
Naijua.
Hiyo ni July 2020, June. Around June 2020, yeah. That was like my fourth song, like two. Hizo song mbili za katikati nilirekodi ya Ugunja. Sikumbuki nani aliniconnect na studio ya Ugunja. But from Ugunja nikaingia Kisumu, piga mziki. From Kisumu nikakuja Jiji. So Jiji sijui studio hata ngapi? Hata moja. King Khadija kanishika mkono, so unajua alikuwa garage. Ni kuingia garage.
Sasa hiyo ndio claim wako sasa.
Kaa hiyo, kuingia garage, nasikia warning ya kwanza, kuna mjomba mwingine nilikuwa naye.
Eh,
Warning ya kwanza anatoa, anaambia mode wa Khadija, unajua ukiingia garage unashika kwa mkono na mode fulani.
mwalimu. Eh.
So Khadija alikuwa na mode. Mimi mode wangu alikuwa huyo mjomba mwingine. Sasa nasikia mjomba wangu akiambia mjomba wa Khadija, usionyeshe huyu kijana Khadija.
Kwisha.
Sijui kama unaget.
Eh,
Watapotea, wataanza kufuata muziki.
sasa
Khadija alikuwa ashajulikana mtaa, and ni msanii anajulikana.
anapenda ngoma.
So nikionyeshwa yeye tutaungana na tutahepa shughuli.
Sisi kwisha.
Unaget?
Eh,
So kidogo kidogo Khadija anatokea ananionyesha ngoma zake. Kuna ngoma yake alikuwa amedrop and nilipenda venye alikuwa anaoperate, alikuwa na a series of songs amepanga venye atazirelease. Sasa hizo mimi nisha release zote, wana nashangaa nitarekodia wapi? Ananiambia, buda, niko na hii, nisha record, record video.
ongeze stock.
Ananiambia, usijali, wewe nitakuonyesha studio. Akanipeleka studio Ultra Records kwa producer by then kwa Don P. Don P akapigia shughuli safi, wawili wa haraka, sio ngoma, wawili wa haraka, wawili wa haraka, wawili wa haraka.
Wawili waraka, wawili waraka. Beba. Hiyo ndio intro yetu hata.
Don P akapiga shughuli safi and niko manze, so far nimekuwa nikirecord Ultra Records, but since I'm na record, nimekuwa nikifanya hard music. No, hardcore music, yeah.
Hardcore. Mziki hard to the core.
Sasa nimekuwa nikifikiria kuswitch studio. So far ni mimi, Jomba, wewe, King Khadija and a few others I've met along the way. Manze siwajui wote, mko wengi. Na sana sana top hapo juu ni mimi.
Na wewe hapo
Hapo sitaki niwadanganye.
Hard music ni nini?
kwa throne.
Music kama ni mbaya, mbaya. Kama ni fine, fine.
It's like hood, like
Like kayo maventure.
Yes. Tukitembea kwa hood.
Kayo.
Ah, shaelewa.
Tukitembea kwa hood.
So hiyo swali yako nimejibu.
Najibu nilijua.
Ni mimi hapo top, kwa top of the pyramid ni mimi.
But it's good you've given people, the right people, their credit. Like mmepea credit where it's due. Kwa unge mention mjomba,
Wewe ni support wangu mbigi.
unajua tu mahali ungeenda leo.
Support wangu mbigi.
Yeah, mjomba hata sisi ametusupport kwa hii podcast. Like kuna vitu mbili tatu aliunganisha hapa na pale.
Nishikilie here and there.
That is a real G. A real G. Yes. Sasa
For me, budangu.
That is girl.
Yeah, I am. I love my father so much. Yeah. I think my father, not necessarily.
Ambia nataka kwenda studio.
Haikwangi rahisi hivyo, but like he does it with caution.
Chigana.
He reminds me of reality. You also have to learn to respect money and time. Yeah, so him, my friend, actually I have the coolest friends, like ride or die, my
Gang, gang.
Yeah, literally, and they're so nice. They show up to my events. I it's so beautiful.
Hata sisi sasa tutakuwa hapo.
Naanza kupotea.
Yeah.
Wewe tuite tu.
We come.
Sisi tutakuja.
Sana tu, hata si lazima uji-explain. Tuma tu location, tuma tu your poster.
Tuma location.
Tuma tu your poster.
Yeah. I will actually will. Yes, it up.
Inshallah.
Tokea.
Yeah. And my teachers, like I'm still in contact with my music teachers. Actually, they teach me so much. You know, those things where you can't even start to give them money for the same, because it's worth more
Yeah.
Priceless.
than the, yeah, it's priceless.
Yeah, it's right.
Because when you have people who know what's happening and they're like, mazee, inafaa kuwa hivi na hivi na hivi, and it's from a point of love because you can trust them. They've brought you to this place where you are at.
Unaona, bila wewe hawangekuwa mimi. You get.
But you know, when you realize it's bigger than just you.
Ilianza na wewe. Ilianza na wewe ndio wakakuamini. Sasa nikwambie.
Amekataa hiyo story.
Sasa nikwambie.
Haiwezi, mi nakushow haiwezi.
Sasa nikwambie.
I'm not capable of doing this on my own.
If you tell me you want to, if you sing and I hear you sing and you tell me you want to record that song, tunaona kwanza imeanza from you. I mean, I've heard you sing, so like if you want to record it, sina doa kukupea, lakini nitakuzingia studio. You get? Mimi nitakupeleka, wewe sema tu ni siku gani, you get? Umeimba nikasikia nikaona yenyewe there's something you have, so I'm pushing you because of you. So I'm not forcing you to be, I mean, top of the pyramid, but mimi venye na feel inaanza na wewe kwanza. We cannot believe what we are not seeing. Mama,
You can't believe what you're not seeing.
religious wise, yes.
Spiritually too.
Are you spiritual or religious?
Religious.
That's a good question. I believe in God and I believe in Jesus.
I saw it. Religious.
Me, I didn't say anything. I just said I believe in God and I believe in my Jesus.
No, I see things beyond that human perception.
Love that for you. Prophet.
Yes, yeah, I love that for you.
Love that. Love that for you. I truly do.
Mtoto wa Uswahilini.
Ah, unajua sasa vitu vingine. Because everything has its flaws, you know, and everyone has their own journey and who they perceive God to be. So, to each their own.
So Teresina, una do other than music, are you doing?
Music. A full-time student.
Full-time student. What are you studying?
Wewe una study.
I'm studying math, bro.
You are math.
No, studying financial math. Yeah.
Ndio akili unataka kuimbia nayo watu.
Nice. Creative brains.
Yeah. Thank you.
Unaimbiwa na hesabu.
I think it's essential to learn about just the world and how money works and how to avoid poverty.
Yeah, it is, it is.
Unaweza nipea tips mbili tatu so far.
Chuda genje, chuda genje.
You know, it's for our community. We need to change.
Tips mbili tatu so far mpaka pale umefika.
Money lotion. Wewe unasikia money lotion, utakosaje kufanya kosi ya gani?
Sure.
Money lotion ni nini?
Generation is an empowerment. What should I call it? Group. Yeah. So we're just pushing each other.
Oh, si term yenye inahitaji definition ama ni group.
Oh, no. Yeah.
Ni kama sasa money laundering group.
Money laundering is a crime. What do you mean?
Money laundering group.
It's a crime.
Guys, ukiingia wash wash unaingia money laundering
Mi
That's a crime.
group.
wakiniletea na nikuoshea tu.
Ah, yeah. Mtu anawashingi aje do, by the way.
Alafu tunawaletea mna lotion.
Sijui vile money laundering inawork.
Wash and bring clean lotion.
Nitafute nyuma ya tent. Nyuma ya hii bana.
Ufunze kuosha.
Nitakueleza. Mosho mmoja.
That's interesting.
Okay, so sasa tuko na najijua.
Nyumba ya ghorofa. Nyumba kwanza, nyumba ya ghorofa, you know, I want to geek out for a minute. Nyumba ya ghorofa imesample nyimbo ingine hapo ya Kimijikenda. It's such a beautiful song. It's sampled. No.
Ah, yeah. Sisi Mijikenda for
Hiyo nyimbo.
Yeah, unaona Mijikenda?
shit. Z.
Mimi nilikuwa
Yeah, it is, it is, it
It is.
Mijikenda.
is, it is,
No way.
Baba ni mkuzo, mbona hata baba ni mkulima unaelewa ngezo ndio anasema.
it is.
Ah.
Unaelewa? Hata baba ni mkulima, do you hear what they say?
Ungeniuliza tu.
Msielewe.
Bas. Si Kiswahili bro.
Yeah, so it sampled a Mijikenda song which is also called Nyumba ya Ghorofa. Yeah, so I actually love that song. Guy, I love that song a lot.
Inaimbaje?
Gani?
It was a tipo six. Nyumba
Let me sing you the old song. It's gari yangu, gari yangu, na mara magomba kajenge nyumba nyumba ya ghorofa.
Ah.
Wajua?
Yes.
Inde?
Ah, nimesikia mahali.
So we sample that, and that's now what we call innovation.
Huh? Yeah.
Because now it has this modern feel that's really uppity, and it's like a club banger song. You get?
Yeah.
Yeah. And yeah, I've had really beautiful collabos on there. Motopi ni mnoma mazee, akona bars. Wiwi, she has this beautiful style of writing and singing. Yeah, and Asma, Asma is impeccable. So it's such an honor to have them on the song and them on the album. You get, and other songs that are coming.
Yeah.
Yeah.
How long should we wait? Since you're doing pure math.
Long enough. Long enough.
Calculate. Kuja sawa.
To derive.
Yes,
When the songs come out, you guys will know for sure.
yeah.
And it's such an honor.
Yeah. So umeniambia operations are underway. Yeah.
I can't wait to have my first show. Oh my gosh, like first curated, you know, like I'm very passionate just
We will be there.
Ni
about just being
Acha
mwaka
present.
nikwambie.
ama next year.
By God's grace is here. By God's grace.
Haya. Okay.
Yeah.
Angie mazee, Angie anaweka mkono eka show. Ashaunda poster na hakuna location.
That's how you know.
So mwambie kuja digital.
No. That was then.
Oh.
Ilikuwa crazy man. Manzee wlisumbukana, waka push, waka push, waka push. It was a good teamwork. So nikakuja kuona mazee, especially creative. If you don't have the right team, you can have a team but not the right team.
Not
That's what I'm saying, yeah.
Yeah. If you don't have the right team around you, walai bila hakuna mahali unaenda. Usijidanganye, ni mzabibu.
Unashangaa usongi na hakuna boulder.
Kumbe ni mabeste wako.
Ni mabeshi tu wamefika
Eh,
Mabeste wako wamekuwa.
mkuu.
mazee, wase walikam through mazee.
Yeah.
Kuna wase wakapata paka tags za mkono and all.
Oh, for the show.
Yeah, yes.
Kavod.
Kavod had tags, Kavod.
Beautiful.
Ah, manze ilikuwa fiti.
Kavod was beautiful.
Ilikuwa, it was such an experience, honestly.
Yeah.
Na how come you have a YouTube channel? Angie aliniambia hana, na Eko akaniambia hana. Na sijui nani Teresina you have.
Teresina Kerubo iko.
But nikashindwa kuelewa, nikafikiria labda Solgen alikuwa ameambia Medi kwanza or something like that.
Oh.
Ama you're free to,
Yeah, you're free to do whatever.
because mi nilikuwa naona maybe it's part of advice. Angie atakuja kalia kitendo atatuambia kwa nini ana YouTube channel.
Tutatuambia.
Yeah. I think everyone can do their own.
Na kuna mangoma zake za recorded.
Ngoma yote.
Anazirelease wapi?
Wachaje. Wachaje aseme.
Ajiseme mwenyewe.
Nisemee
Yeah, but she has beautiful music. Love her songs.
hii yao yenye kunja mapenzi,
Mapenzi kila
si they sampled it. Unajua ni ngoma gani? I like it one more.
Yeah.
Hiyo.
I'll go there.
So you see how the album has sampled a lot of the Kenyan sound.
Yeah.
So it's like this loop of like, unajua vile conveyor belt ina work, iko continuous.
Yes.
So our sound feels like we are headed somewhere. It's the same thing, just sounding different.
Yeah.
Yeah, so that is something every creative should tap into.
But does it bring conflict in terms of originality?
Conflict of?
Copyrights.
No copyrights. So this is the thing. When you're sampling, I did kidogo research on sampling. Like I said, I like to nerd out and study stuff.
Bookworm. Bookworm.
Yeah. And disclaimer, I'm not a certified advisor on matters music business.
You're not here to give advice.
I'm not here to give advice. But what I found out is for as long as you've modified it in a way that appreciates the work, you're not taking credit for it, you're appreciating it and you're bringing something different because you're not plagiarizing the work. It's not you saying it's your own work. It's you acknowledging that this work is significant and I've made this and these changes and it has inspired me to do this and this.
Yeah.
And you strike the right deals, you're good to go. Yeah. But if you just decide to go kind of,
Do you contact like the owner of the song or
you have to contact the owner of the song, yeah, or whoever has the rights to the song.
no? Because mimi kuna ngoma fulani nimetamani sana kusample. Kuna pali mtu alitunga get. So nikisikia hii ngoma I feel like okay, inaenda fiti, but I have to there's my version of that song.
Basi
Na sasa sijui nitafute nani na get.
simu zinapigwa kwa industry ya Kenya sahi ni mingi.
Sijui nitafute nani.
Kila mtu ana sample. Sahi ni masimu tu.
Yeah.
Yeah, chukua ngoma yako. Haya.
Tufanyaje?
But mtu mwenye naweza ambia is a master. Master at it. Lil Maina.
Octopizzo. Si Octopizzo.
Lil Maina.
Si Octopizzo.
Sample master.
Ai, mimi naona ni Octopizzo, bro.
Lil Maina is a sample master.
Okay, ni mnoma though.
Lil Maina ni fire. People are sleeping on him.
Lil Maina ni mnoma. Lil Maina ni mnoma. Ni mnoma. Me, I saw this video of him on Instagram.
Bro, enda tu chukua tu, ingia tu YouTube. Search tu Lil Maina mix. Sikiza ngoma zake back to back, back to back.
Sample.
Utaelewa kitu nakwambia. Umse ni deadly.
It's so good.
Eh? Nalianza kimchezo. Aya ya, mimi sijaisikia beat inatwistiwa. Sahii ana work na RS 66. Big beats.
Jana wakali.
RS anakutengenezea beat. Eh?
Aras ni mngori. Aras ni mbaya.
Senda ameona set it, pick up, set it.
Aras ni mbaya. Sasa ndo alikuwa anaproduce kina Kali.
Wewe sasa kwa kusample beat hatari. Anakutolea haya. Nikwambie Baby don't touch me there. Hiyo ngoma.
Mikono ya kajuu in the air.
Unajua beat yake ni ya wimbo gani? Tenenene now, she need my wood for the fire.
No one can satisfy her.
Satisfy. Imagine. Like nilisikia Matata akisema kwa pod niko like, eh?
That's crazy. What is
Hebu ngoja first. Ngoja.
Kwani wewe hujaishikanisha?
Huwezi shikanisha.
Mimi nilishikanishaga.
Mimi sikushikanisha at first. Si ndio wakikuwa kwa hiyo pod ndio ngoma tu imetoka, ameachilia na BN. It was mbichi kabisa.
Hata Set It nilishikanishaga tu immediately nisikize.
Ah, set it hiyo ni direct forward. But hii ingine kuna vile arrest, kuna vile huyo producer ametwist.
Ameitwist au unafeel kwa uimbaji.
Au sikii hiyo tenenenene, tetetene, au isikii, unaisikia kwa umbali. Sasa time niliweka hii ngoma, it's a reggae song. Nikajua, ah, god damn it, god damn it. Manze huwezi jua. Unashangaa mbona hii beat ni catchy?
Yeah.
Kumbe kuna kitu yenye wewe mwenyewe hujui ni nini.
Ulikuwa unaikuta back then
Yeah, and familiarity.
Inakupatia, inakugonga
inakunaice.
Yeah, nostalgia.
nostalgia, alafu ai!
Yeah.
Inakurudisha pale, inakurudisha huku, inakuchanganya.
Yeah. I think that's beautiful.
Ah, it's nice.
Nostalgia is always the way to go. Because hata NRG Radio time walikuwa na launch, they used to play for people ngoma za kitambo zenye The radio stations saizi at the
True.
Aziplay.
moment hazikuwa zinacheza. Naona they started playing soul music, they started playing old genge hizo za Kenya, old love.
Genge.
Sasa ni sasa ama ni hapa?
Unajua ni aje?
Oh my gosh.
I don't even know.
Unajua ni aje?
Acha nitawaambia leo.
Watu watu.
Mtanijibu tu.
I think we have such beautiful music as Kenyans.
Ah.
Me honestly, I love our sound. Mi na enjoy tu. Unaona vile asubuhi nilikuwa nasikiza trap inaimbwa na French drill, hata si trap, drill music. Na nikasema, nikasikiza kina Brooklyn Boys, nikasema na appreciate hii shit. I really appreciate that we can do hizi genres na sheng yetu.
Yeah, and we don't lose that touch of ourselves.
Unaelewa? Yes. Ah man, crazy, crazy stuff.
Yeah.
Wow, leo hadi kunanukia tu mziki, yani it's been all about music.
Yeah, so
Teresina amekuja na vibe tofauti.
yeah.
It's all about music.
Yeah.
Tunapenda.
Yeah, I think tunaweza wrap ya hapo. It's been real. Before to wrap, niliona post something on football.
Football.
Football matches. Una repost.
No, just the community thing that we've been doing.
Are you into football?
Not necessarily.
Do you know about football?
What sports are you into?
I know it has 11 players. I'm into basketball.
And
I used to play basketball in high school.
Wow, you're so tall.
basketball?
Waja nilifika nationals wewe.
Ama anacheza point guard.
I used to play point guard.
Ulikuwa una play? Wewe ni player?
Point guard. Point guard iko sawa.
Oh, it's good.
School. Oh.
Point guard iko sawa.
Noma.
Buda, mi pale nimegrow manze tukuaga na basket.
Nani really? Me too, I discovered it in high school.
Well,
High school yako?
relax sure. High school yako na yangu ni
High school yako
Oh,
tofauti.
kuna court.
yeah.
Sasa sisi court yenye iko Bangu ni moja.
Oh, the Bangu.
Kariobangi North. Si Kariobangi South.
Oh, that's so cool.
South I don't know much about South.
South kwa Mabombe.
South ni kwa mabombe, mavijana wa Umo na the rest.
Akina nani? Kisa. Kina Abbas Kubaff.
Kitu kaa hiyo. So mi the only court iko K North ni court ya church ya Kariobangi Parish. Ni parish ama parish? How do you call it?
Parish, Catholic, yeah?
Parish. Catholic, yeah.
Parish, yeah.
So hiyo court ndo some teams zilikuwa zinachezanga huko, but ukiwa ghetto, ukigrow up ghetto, sisi wote tunakuwaga into football. Futa, ball.
Hiyo ni standard.
Na get standard inaleta ugunism, na get some the vibe, that's the life.
Yeah.
So mimi nikiwa mdogo up to nika join high school, sikuwa najua watu wana celebrate aje mtu akiscore basket. How do people celebrate? Hata nimesahau.
Basket.
Basket. So mimi jana nimegrow up. Jana nimegrow up. Jana nimegrow up.
Wala nicheka.
Ati basket tu.
Nivo.
Nasonga hivi.
Eh.
Nivo.
Napata na memories za high school vile sasa alikuwa anaitwa Kelechi.
Kwanza 3P.
Ah!
Wa 3P ya mbali.
Kwa three pointer.
Eh.
So mimi
Swish.
Ukichapa tena ile
Eh.
nimejoin nini? Nimejoin high school. The games came to our school. Nilisoma Yala. So
ni sawa.
nilisoma St. Mary's Yala.
Right.
So kulikuwa na games and some girls school were playing. I think ilikuwa ni ndani hatukuwa na court vile venye saa venye kwa bado hakuna, so
Siku hizi ziko kila mahali.
Walai.
walikula hata hiyo court moja yenye ilikuwa siku hizi ni parking. Ndio, wanaangusha hadi talent za. So mimi na join high school napatana na court kule St.
Wow.
Mary's School Yala, court ngapi? Mbili. Games zinakuja shule. Kijana mimi sijui wenye tuna celebrate nini? How basket. I mean, mimi nimezoea kutoka bao, tumecheza maisha tuna celebrate.
Celebrate kama ball. Bao.
Mkifunga ni bao, ukizunguka grao, celebrate.
Eh.
Nimeenda pale. Washaona game.
Hizo.
It's very embarrassing.
Bao.
Amescore. Kuna dem pale kwa pressure. Very pretty lady from here.
Mm.
So amescore. Mimi nisharuka bao. Wasa washageuka waniangalia.
Eh,
Sasa.
peasants. Umetuletea peasants kwa game.
Amescore ingine.
Really, Inakuanga ya mabombe hiyo game.
Bake inakuwa imewekwa tu for the elite.
Manze, makuti, manze.
Eh,
So na wamescore tena, si unajua venye baki inakuwa haraka haraka. Anascore tena, bao, eh. Mabeshte wangu washajitenga.
huyu hatumjui.
Huyu ako peke yake.
Washascore tena, bao, eh.
Huyu hatumjui.
Bro, boys fulani ashakaa kuja. Si bao, ni basket. Nilikuwa nimebeba sweta kwa shoulder. It was very embarrassing. Very embarrassing. Nilikuwa nakaa vibaya.
Ni kama rugby.
Hey!
Rugby ni try.
Unasikia try, unaona ngoja bao.
Unangoja bao. Eh.
Nini ndo ninaendelea hivyo? Ilikuwa embarrassing. Hiyo feeling.
Na imagine
Ilikuwa inakaa. Nilirudi huko the next day. Ilikuwa inakaa vibaya.
Kana guts. Mimi napotea wiki 2.
Eh, crazy.
Sasa unajua nilirudi, alafu sasa nasimama nyuma ya watu kule, being tall is an advantage.
Oh yeah, by the way.
So kija ni watu wachache tu wanajua hiyo story.
Kijana 6 ngapi? Waambie wajue.
Six what?
Unakuanga 6?
Uko 6 what?
Mimi sijafika six.
Ah, tujafika 6. Umefika 6.
Jana.
Really? Unakaa mtalii.
Sijafika five point something, five, five eight, 5'8".
No, 6. 6.
I don't know.
Utaki kuwateka, sawa sawa sawa.
Ah.
Niko sawa bro.
Ni sawa, ni sawa.
Ah.
I'm okay mazee, watu wanakuja na gharama ya emotional damage.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Sasa
Niko sawa.
ni sawa.
Ai. Wacha nawaona alafu chonjo chonjo.
Teresina, ukiulizwa unasemaje?
Nini?
Emotional damage. Shakuramba.
Eh.
Yaani hakuna mtu amesamehewa hii town.
I think that's the constant. But me right now, my heart is happy.
The way you are ama with who you are.
Happy alone.
No comment.
Wasanii hawatakagi watu wajue.
Wasanii huwanga dangerous.
Wait a minute.
Sikia, sikia.
Wait a minute.
Wait a minute.
Mimi nakwambia, take it from an artist.
Who are you?
Why? Because of places you go
It's just business.
ama ni kitu tu iko na wasanii.
Wait a minute.
Jodi mjomba ananiambiaga,
Ogopa wasanii.
hapa penye unasema hivi hapana.
Yes.
Msanii, hizo places mnaenda.
Yes. But ni ukweli though, ni ukweli. Because not hata msanii, creative as a whole.
Industry.
As a whole, like no, mi hata achana na yote. I feel like si lazima uambie kila mtu kona huyu mambo mingi ya nini.
It's your personal business.
No, si lazima.
Like,
Si lazima uambie kila mtu uko na huyu.
Ukikuwa na mtu ukichapwa mboko kuna mtu atajua.
But sasa ukiwa na mtu usiseme uko na mtu, mbona unaogopa kusema?
No,
si tunaogopa.
Are you uncomfortable?
no, si mambo na kuogopa. Ni mimi naweza sema heartbreak ikikuja itakufagia tu wewe peke yako. Hakuna mtu wote around you atajua, oh, kijana is suffering. Utakuja kujua baadaye saa ile vidonda imeisha.
Buda, najua style ya mtu anasafa. Ndio umevunjwa moyo, unajua style yake.
Iko specific.
Wewe umevunjwa moyo. Na get.
Yeah.
Anyway, it's been real. Nishukuru sana Teresina kwa kuja.
Mimi pia nimeshukuru. Asanteni.
Sasa tuambie ni lini sisi tukula.
Sawa, mi nitawaambia.
Na ile siku utataka kuuza tickets, you know where to come.
Mwambie.
Oh, you guys think it's I don't think
Nafanya yeah, we needed some female energy.
It's been a
really.
hey, tangu tuanze podcast wa jameni.
It's been done.
Wa jameni.
Sausage party.
Hey, first.
No, but
All right.
But it's been a vibe regardless of gender.
inasaidia.
Yeah.
Survive, survive in every jam session.
Been a vibe. But this one is signed at the top of
Tapa di tap.
Aw, thank you guys.
the top. Nice.
Oh, you itanisukuma hadi next year.
Sawa sawa mazee.
Yeah.
Football ndio ilileta hii shida yote.
Oh yeah, hey.
Kai, kabla tufunge. We are playing tomorrow.
Nilikuwa niko na joke lakini sawa.
Today is Sunday.
Manchester United.
We are recording on Sunday.
Kwani mfano wa nini?
And mini fan.
Ni sawa.
Yes, mini fan.
Mbona unafikiria sana?
Ona mdismiss.
No, there's a difference between a supporter and a fan.
Sasa unasema eh.
Well, I used to be that die hard fan wa mpira enzi nilikuwa
Fan ni nini? Oh, Mpira, wasikia anasema mpira udogo.
Mpira.
nacheza mpira.
Basi
Mimi when I was playing,
Ah, naye lakini sawa, ulikuwa acheza mpira. Nibaki sema boli.
Soka, enzi nilikuwa na sakata bibi.
Ay, ay. Ay, ay, ay. Making it worse.
Soka kwa Kiswahili inaitwaje?
Nilikuwa soka dimba, kandanda ama dimba.
Football. Kandanda. Wa. Okay, enzi hizo.
Ndo nilikuwa like so much into watching and following football here and there. Siku hizi
Do you watch football? Mbona unafikiria?
naotaka nifikirie, mimi nikifikiria
You do?
I don't.
But with my brother, yes, I do.
He's a
When he's
Wewe ni fan
Man U fan.
around.
wa timu gani?
Man U.
Man U. Oh.
We are all on the same boat.
Yeah.
Yeah, we are on the
Hadi niko na jezi.
Sasa tuko friends.
timu ni kubwa.
Mimi jao.
Timu ni kubwa na ni moja. Manchester United.
Tuko.
Yeah, Mani is so dope.
Manchester United.
Sasa we are coming.
Mademo na support Man U ni warembo.
Kesho?
Ama na nani?
Kesho ni Monday.
Na hata tukipigwa mademo wetu bado ni warembo.
But
Yes. No.
Urembo ni constant.
Yes.
clock it.
Kesho tunacheza na Everton.
Yeah.
Liverpool.
Timu ndogo. Everton ndio ilipigwa na Gor ama ni gani?
Yeah.
Timu ndogo. Ilipigwa na Gor sikuje.
Hey, by the walikuja na nini ya SportPesa.
Ai, chinja ua.
Wewe usiseme hivyo.
Ai, kama wanapigwa na Gor.
I get to people unajua.
Lady kwanza.
Hawezi pigwa na Man U, hawezi pigwa Man
Arsenal wanacheza leo na Tottenham.
U.
That's a good game. Must watch. Saa ngapi? Angalia. Hii ni must watch. Anyway guys, it's been real.
Been big, tuko juu.
Yeah.
Tuko juu ya bedi.
Beringa. Teresina sema kitu. Sign off.
They are very.
Tunawapenda. And our next guest will be Dope also.
Tunawapenda. Yeah.
Jamaican boy.
And we never disappoint.
Yeah.
Yes.
Yeah. And we love you guys so much.
Bye bye.
Bye bye.
Wawili wa haraka.